Internet ya tosha, piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Switch on, switch on, switch on, switch on, switch on. Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao, za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 4 nyota 22 alama ya reli.
Andunje, mbona uko busy sana na simu?
We acha tu.
Hmm? Shemeji kasha kupiga chini nini mwana?
Shika adabu yako, unawaza tu mashemeji.
Wewe masaa mawili una chat tu, una chat na nani?
Yaani naomba nisiongelee hili swala, ila kuna mtu namdai kiufupi.
Unamdai shilingi ngapi?
Sasa hayo hayakuhusu.
Every single
Mtumie panyarodi. Atakuletea faster. Wewe nikupe namba ya panyarodi. Wale jamaa.
Panyarodi. Ehe, anafanyaje huyo?
Yaani wale wakienda kudai pesa zako, mwenyewe anakuletea.
For real.
Alafu anaenda yani wanavyoenda wenyewe jamaa kaona tuambia oya subirini. Mimi nampelekea mwenyewe sasa hivi.
Sio kwamba sio
Oi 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 oi, inakuwaje?
poa, inakuwaje mwana?
Da, leo nimewaletea mwanenu ule.
Ali bado handsome ujue.
Swali. Ah, wewe Samu huwezi kuchuja.
Safi mzima. Safi, karibu man. Za siku nyingi.
Karibu Ali bwana, hapa ndo Mkasini.
Ali bado nimefurahi sana kukuona man.
Asante. Asante.
Mara mwisho nilipofanya interview na Ali bado nilikuwa nimeajiriwa. Basi bwana Ali kila swali nilikuwa nikimuuliza alikuwa anaona haya.
Long time sana. Ah, yeah.
Yeah, good to see you man.
Thanks man.
Mambo yanaenda poa?
Ah, fresh, kila kitu kiko sawa.
Niliambiwa na mtu kwamba kama usingekuwa mwanamuziki ungekuwa mcheza mpira.
Ndio, labda.
Kwa sababu hodari sana kwenye swala la kucheza mpira.
Napenda sana hobi yangu hiyo kwa sababu hata sasa hivi bado nafanya mpira nikijisikia, kwa sababu naweza nikawa nimeukatia labda tuseme labda mwezi hivi, lakini huwezi kuamini na umisi. Kwa hiyo nikiumisi itabidi tu nifanye.
Ukienda kule hawakumokmoka we handsome boy wewe, kata sana mabuti.
Mara nyingi wanakuwa hawaamini kama mimi naweza kucheza mpira, ila wengi wanasikia. Wengine hawanijui ila wanataka kujua, huyu nasikia anajua mpira nini na nini, unajua vitu. Kwa hiyo yani napigwa mabuti sio masiara. Kwa hiyo ni vitu vya kuzoea ukiwa mchezaji mpira, nishaumia sana. Kwa hiyo mpira umenifanya niweze kuwa jasiri. Jasiri katika swala zima la kusema ni kwamba kama hivi unavyoongea umekatwa, sijui na nini, nakutana na mambo mengi ya kiuni.
Hamna mtu anakubuli eh.
Yeah.
Alafu mpira unafanya mnajuana na watu wengi sana kwa sababu unapocheza watu wanakuona na unaocheza nao wote wanakuona. Kwa hiyo unakutangaza kwa sifa nzuri na mbaya, unajua.
Ali, mitandao bwana haina siri rafiki yangu, vipi?
Ndio.
Nimemwona mtu mmoja hivi atakuwa tu ni mtu wako. Analalamika amepost picha huko na mtu mwingine, sijui alipata hizo picha kivipi sijui. Sijui ulimwambia ni dada yako, ila ana picha, alipost picha zaidi kama hata ya 10 hivi. Ameziweka kwa pamoja.
Ali akiwa na yeye.
Ali yuko na demu mwingine.
Okay.
Alafu alivyokuwa analalamika yeye ni kwamba Ali alimwambia yule ni dada yake. Ila kwa mabusu wanaopigana yule afu anazo picha. Anamuuliza Ali, hivi kweli Ali wewe unafikiri mimi nina moyo wa chuma? Wewe huyu ni dada yako, mabusu yote ya nini?
Kwanza mabusu yao ya wapi?
Mimi nimeona picha ameweka. Mlikuwa na busiana mimi sipajui.
Kwa sababu kama ni hivyo mimi nishawakiss mafans wangu kibao, wanafika hata mamilioni na mamilioni kwenye mashavu.
Kama mlikuwa bichi.
Eh? Nishawakisi sana.
Ila yule aliweka picha ya mtu huyo huyo mmoja, mmebusiana mara nyingi tofauti.
Na nguo zikiwa tofauti pia.
Tofauti, mara huyu unajua huyu amevaa yuko labda saa nyingine amevaa hii, amevaa kama 10 hivi.
Yeah.
Yeah, ndio maana nakwambia wote naweza kuwa ni fans wangu, fan wangu, kwa hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida kwangu mimi.
Ali Kiba, watu wanataka kufahamu kuhusiana na ile crew ile ya 180. Yani imeishiaje na Kufanya kazi zile ambazo mlikuwa mnafanya kama kwa sababu ya niaba ya wasanii wa Afrika na wewe ukiwepo mmoja wapo.
Ile ilikuwa ni project ya kufikisha ujumbe kwa jamii ambao Rockstar walipokea ile issue kutoka kwa Airtel, na mimi ni mmoja wa Rockstars 4000. So mmenipick kama mimi nikachaguliwa na msanii R. Kelly. Tukatuma vocals zetu na vitu kama hivyo. Kwa project ile ilitakiwa iweze kufanyika kwa muda wa mwaka mzima, kwa sababu Airtel popote ilipokuwa ikifika ndio ilikuwa sisi twende kufikisha ujumbe. Ndio maana wakachukuliwa wasanii ambao Airtel inatumika katika kila nchi husika Afrika. Kama hapa Tanzania nilichukuliwa mimi, Kenya walichukuliwa Amani, kama mlivyokuwa mkiona. Kwa hiyo project ile ilifanyika, tulifanya tour na wengine walikuwa hawajai understand vizuri kwamba itakuwa vipi kutokana na walitamani kusikia kitu kingine kinatoka, kwa sababu nyimbo tulifanya vizuri sana, na hicho ndio kitu ambacho nahisi mpaka sasa hivi kinawasumbua watu. Lakini kiukweli project hii ilitakiwa ifanyike kwa mwaka mmoja, na hivyo tu kwa sababu ya kufikisha tu ujumbe kwa jamii. Yeah.
Kuna kipindi tulikuwa tunaongea na Seven, kipindi fulani hivi ambao ulikuwa umetoka kwenye hiyo project.
Ndio.
Alikuwa anaongea na watu kwamba umehamishwa hotelini kwa muda kwa sababu sijui ulikuwa unavamiwa, sijui kuna watu walikuwa wanakufuatilia, sijui vitu kama hizo. Walikuwa wanakufuatilia kwa sababu gani?
Kuna kipindi nilikuwa nafuatiliwa, nikakosekana kuuawa, sijui vitu kama hivyo, na watu ambao walikuwa hata siofahamu, na ila waliokamatwa waliweza kumtaja mtu mhusika, na ya walimtaja Tidi, na ya kawachia serikali wenyewe, polisi wafanye uchunguzi zaidi.
Hiyo ndio issue ambayo ilikuwa inamhusu Tidi. Imeishia wapi?
Honestly siwajui. Mimi mtu ambaye nilikuwa nimemsikia ni Tidi, ambao wale watu walivyokamatwa kaja Tidi.
Walimtaja. Kuna ugumu gani kwa msanii ambaye ushaikuwa na jina kubwa alafu baadaye pengine ukaamua kufanya mambo yako kivyengine, alafu kuna watu ambao kila siku wanakuulizia?
Yeah. Nadhani tunakuwa tayari, tunakuwa kama mfano wa baba ambaye anaendesha familia. Amezoea kuwa treat familia yake, akirudi labda anawapa machungwa, zawadi, nini, chocolate, unajua hivyo. Kwa sometimes akichelewa wana miss, mbona baba hafiki? Unajua. Na mimi naweza kusema sawa sawa, kwa sababu kikweli kipindi ambacho nimekuwa kimya nilikuwa nimepata mtoto wa kiume, wakati tayari nilikuwa na mtoto wa kike lakini anaishi UK. Mtoto wangu wa kwanza mama yake alikuwa na complain sana, lakini mimi nilikuwa sija understand bado. Umeona jinsi gani mtoto anatakiwa kulelewa. Aliniambia inakuwaje Ali, mbona mtoto sijui hivi na hivi anataka kuona, anataka sijui na hivi, basi at least Skype tuongee naye. Mimi nikaona mbona unanizingua?
Unataka kuning'ang'ania.
Nikasema hamna tatizo. Lakini kwa sasa hivi nilipopata mtoto, niliishi nilikuwa nimekaa kimya, naweza ku understand kila kitu alichokuwa complain. Kwa sababu nimejifunza kuwa baba, mtoto anahitaji uangalizi hivi na hivi, ukae naye karibu, unajua. Na vile vile kitu ambacho kingine nilichokuwa na focus ni kwa mdogo wangu Abdu Kiba. Nilifanya hivyo kutokana na niliona kabisa najua nitapumzika kwa muda fulani, sababu niliplan.
Imekubadilishaje kama msanii?
Imenibadilisha vizuri sana. Nimeona kuna vitu ambavyo tunakosea. Sitaki kuongelea hilo kuhusu kukosea kuzaa.
Ulilelewa na babako wewe? Babako na mamako?
Babangu mimi alinilea na mamangu, lakini ilifika kipindi wakatengana.
Okay. Wachana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimevifikiria sana, kwa sababu mimi kipindi kile najua wakati tumetengana, mama ametengana na babangu, mimi ndo nilikuwa kama mtu ambaye ni responsible man, nilikuwa najiona katika family, kwa take care wadogo zangu, unajua.
Okay.
Nilikuwa nakwenda shule lakini nahakikisha kwamba wadogo zangu mmekula, mama amewaachia pesa ya chakula, unajua hivyo vitu. Kwa sikupenda pia mtoto wangu
Apitie kule.
Hata kidogo. Kwa najaribu kuelewa na kuunderstand jinsi ya kuwa baba.
Umeshawahi kupima ukimwi?
Yeah, tayari.
Mara ngapi?
Shapima. Nimepima mara mbili.
Ilikuwaje wakati unasubiria majibu, especially mara ya kwanza?
Wacha sasa nikwambie kitu cha kuchekesha zaidi. Nilikuwa naumwa. Mpigwe sana na baridi wakati niko UK. Nikachukuliwa, nikaenda
Kwa GP.
yes, nikapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali na jamaa yangu ambaye nilikuwa naye. Kuingia mle ndani, sijajua kama aliongea naye kwamba alitakiwa nipime everything. Ila nilipotoka pale jamaa ndo ananiambia, unajua umechukuliwa vipimo vya kila kitu. Nikamwambia, lazima upimwe kila kitu bwana. Ikafika pindi sasa nakwenda kuchukua majibu yangu. Nikaorodheshewa pale kila kitu kwamba HIV kuna sijui nini na vitu kibao. Nikamwambia niko fresh. Nikauliza hivi, are you guys serious kweli mmenipima mimi bila idhini yangu? Nikamwambia ndio, kwani vibaya? Tungekwambia usingekubali. Basi pale kwanza nilishukuru
Kwamba huna.
kwamba sina.
Uliacha kuuza mechi kwa kipindi kidogo. Baada ya zoezi kutokea.
Mimi siku zote nakuwa niko makini sana, naogopa sana maradhi. Mungu atunusuru sote.
Unazungumziaje kwa baadhi ya wasanii wale ambao unaweza ukasema kabisa kwamba Kiba amemtoa, lakini labda yeye anakuwa ana snitch, hataki kukubali uwezo wako wewe? Wasanii kama hao unawazungumziaje?
Mimi nitakupa mfano mmoja. Wanasemaga kwamba
Mkasi. Mkasi.
mimi nitakupa mfano mmoja. Wanasemaga kwamba pata pesa tujue tabia yako.
Yeah.
Ndio sasa pale unapokuja kujua tabia ya mtu. Kuna wasanii wana act kuwa mastar, superstar. Na kuna waliokuwa mastar original kabisa. Unajua unapokuwa star unatakiwa kujua nani amenifanya mimi niwe star. Nataka nikupe mfano. Nimeshasaidia wengi sana. Lakini nimeona ni faida kufanya mimi kumsaidia mtu, si kujionyesha kwamba mimi nimemsaidia mtu. Mimi napenda tu kumsaidia mtu kama mimi nilivyosaidiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio wewe unaweza kupata, mimi naweza kupata riziki, nimeomba Mungu, lakini riziki nitapata kutoka kwako. Kwa hiyo mimi nimefanya vizuri na siwezi kujisifia kwamba nimefanya nini, lakini mimi naonyesha kazi yangu ambayo nimefanya ili kumsaidia yule kijana ambaye nimemtoa kwenye muziki aweze kutambulika na watu wampokee, kwa sababu tutakuwa tunashare mafans. Wa kwangu pia watakuwa wamependa labda flavor yake, au wamependa mimi kushirikiana naye, au amejitahidi, ameonyesha naye uwezo. Unajua katika unapofanya kazi na mtu anayejua, unatakiwa kubishana naye.
Diamond. Sasa hivi yeye ndo mkali. Sawa, eh? Ndo anajulikana na kila mtu. Anaenda kila sehemu. Heshima kwake. Na wewe si tunakujua. Tumebahatika kusikiza mziki wako, uandishi wako, na mimi nimepata nafasi ya kuona show yako, sijui wenzangu. Inakuboa kuona kwamba Diamond yuko juu, cha kwanza. Cha pili, ulishawahi kukuwa na ushikaji naye before hatujamjua sisi?
Nitajibu cha pili kwanza before cha kwanza.
Okay.
Diamond hakuwahi kuwa mshikaji wangu, ila alikuwa akiniita kaka kipindi tunakutana, kwa sababu mimi dada yake ambaye anasema yeye ni dada yake Queen Darleen, ni best yangu hivi muda mrefu, japokuwa yeye alianza muziki. Kwa hiyo aliweza kunikutanisha naye, nikakutana naye siku moja, nilionana naye, nisalimia vizuri. Na vile vile naweza kusema kwamba mimi ndo nilitoa ruhusa ya Diamond akaweza akarekodiwa pale
Kwa
kwa Bob, kwa sababu mimi na Bob tulikuwa tuna kabineti yetu pale. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu mpaka mimi. Na kweli nilipigiwa simu wakati niko Marekani, nikaweza kuruhusu hilo swala, kwa sababu nikamwambia kama anaimba vizuri kwa nini usimrekodie?
useme.
Na akarekodiwa basi. Kwa sababu yani in a good way. Na pili la kwanza sasa, honestly yani care kabisa. Na I'm proud. Nimefurahi kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Kama ulivyoona amechaguliwa katika tuzo ambazo
Hakuna Mtanzania alishaifika.
Na vile vile ya kwa ni kitu kizuri. Mimi binafsi nataka tu niongee kwa niaba ya mimi na wasanii wengine Tanzania huko pale katika ile tuzo.
Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tumsupport, tulitakiwa tumsupport, na kwa sababu tusiangalie kwamba yeye ni Diamond ama nini.
Mimi mshabiki wangu nani?
Lakini na imani yangu inanipa kwamba ni kutoka Tanzania, kwa sababu hakuna mwingine aliyekwenda pale, ni yeye amewakilisha Tanzania. Hicho ni kitu ambacho naweza kumsupport na ni kwa proud of it.
Watu wanavyotengeneza beef, nitakupa mfano. Zamani wakati nafanya kazi kwenye redio, watu walikuwa wananifananisha mimi na Feti. Sawa? Na walikuwa wanaweka kabisa kwenye ma Facebook, nani zaidi, wanaulizana wenyewe kwa wenyewe. Na saa zingine unaulizwa kabisa swali, wewe unamfikiriaje Feti? Stuff like that. Mimi na Feti ni washikaji kinoma, tunaitana mahawara kabisa yani. Inakukera kuona watu wanakucompare we na yeye?
Hapo kweli inanikera, ila hainisumbui. Nataka ujue kwamba Diamond namchukulia kama wasanii wengine. Nasikiliza music na there is yani, si chuki, sina beef, sina nini wala nini. Umeona? Yaani ni hicho kitu ambacho yani mi haipo hiyo kichwani mwangu. Ni kutokana mimi mwenyewe najua nimepumzika.
Sio kwamba umetoa imebuma.
Oh. Sijawahi. La, kama ningetoa ikabuma kweli ningeona uwezo wangu umepungua. Kwa hiyo mimi sifikiri kabisa, na vile vile sifurahi kuona watu wananicompare na Diamond. Tofauti kabisa.
Ushawahi kuongea naye hivi karibuni?
Niliongea naye zamani sana.
Kama miaka miwili.
Issue ya wewe kusema kwamba kusema which is true kwamba alivyo wewe ndio ulitoa ruhusa kwa roho safi kwa sababu ulikuwa kwenye cabinet ya studio kwamba mrekodi kama anajua mrekodi aimbe, and then ikaja ku backfire, yeye na Bob Junior wakagombana, wakaanza kugombania jina la Wasafi and stuff like that. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana own studio, na wakati ugomvi wake yeye na Bob Junior unaendelea, wewe lazima ulikuwa unahusika hata kama ulikuwa huko kwenye picha.
Mimi huwaga si mshindani siku zote. Mimi na focus sana kwenye kazi, nafanya kazi kweli vizuri. Before Diamond anakuja, alitoka kwenye gazeti imeandikwa kwamba mimi ndio fimbo ya Ali Kiba, nimekuja kumfunika. Nadhani alininuia muda mrefu.
Unafikiri magazeti yana vitu vingi? Maybe he did, maybe he did not.
Yeah, I know.
Mshawahi kuliongelea hilo swala?
Hatujawahi kuliongelea, lakini kwa mimi kwa sababu nimekuambia sifuatilii hivyo vitu. Nimeachana navyo, umeona, lakini nimeshawahi kukaa na Diamond katika mikutano ya shows ambazo tunaitwa pamoja wasanii nini na nini. Mimi napendaga kuongea naye kama mdogo wangu kwa sababu the way nilivyokuwa nikimtreat ni kama wadogo zangu wengine wakina Bob Junior, kina nani, unajua hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vina happen mimi na yeye.
Kati.
Nilimsikia akiongea sana kwamba nimekufunika kwenye show fulani, nimekufunika show fulani, kwa kweli the way nilivyokuwa namtreat kama mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa na focus sana katika kunifunika.
Kwa hiyo lazima respect ilipotea.
Umeona? Mimi sio mtu wa kumind sana. Kwa hiyo alichokuwa anaongea ananifurahisha, ananifurahisha, hata kama amenifunika mimi naweza kumpigia makofi vile vile. Sinataka afanikiwe. Au kwanza nafurahi. Napenda sana challenge. Lakini katika
Challenge is good.
inakufanya unaamka. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kina happen tukiwa karibu hivi. Umeona? Ni hivyo vitu ambavyo akizungumzia tu kufunika siku ni fulani. Sasa nikawa kila nikitoa video nasikia maneno kwamba Ale amenisikia sijui nimetoa nyimbo nne katoa hii. Lakini sijawahi kumsikia mwenyewe akisema. Ila watu wake na karibu wanakuja wanasema.
Na akikufikia unajua kabisa hili limetoka kwake kwa sababu ya huyo mtu.
Kwa sababu unaweza ukamjua mtu tabia yake kwa kumwangalia, kwa kuishi naye. Kwa hiyo kipindi kile ambacho nimeishi nao, mimi narudi kutoka America, wakati nimemruhusu hapa sijajua, nakuja nakuta nyimbo imehiti. Na kufika pale nakuta maneno.
Mbagala hiyo.
No, ile kamwambie.
Ah, kamwambie yes, my bad.
Nakuta maneno pale studio Sharobaro. Na mimi hivyo vitu siwezaji, nikasema mimi nataka nikuachie wewe uendelee na vijana. Ila mimi niache tu kama ni vile ukinihitaji naweza kuja kokote, mimi nitakupa support. Mimi ndugu zangu nimetoka mbali sana sana.
Sasa.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimeamua. Baada ya hapo nikasikia tena mengine kwamba Ale amenikimbia.
Unachagua watu ambao unafanya nao collab?
Ya, nachagua. Kwanza ajue kuimba, hata kama Hajui sana kuimba. Aelekezeke basi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nafanya kwa sababu napenda kufanya nyimbo ikapendwa na watu, mimi pia nikiwepo, ipendwe, ipendeze.
Yeah.
Ndio kitu ambacho na focus sana. Siwezi kufanya nyimbo tu nikaonekana eti mimi ndo nimeimba sana, nimemfunika, unajua? Mimi nimefanya natenda wema nenda zangu.
Hapo hapo kwa
Nakumbuka
Nimesifanya vizuri sana.
salama, sorry.
ulivyokuwa unaanza tulikuwa tunakuita mbana pua. Ukifikiria vitu kama hivyo yani sasa hivi unafikiriaga nini?
Unajua nafikiria kwamba mwanzo mgumu.
Nice.
Nilipokuwa zamani tofauti na sasa hivi, nimeimprove vitu vingi sana na sikufichi ile experience ambayo nimepata kule ya 18 ilinibadilisha. Nimerudi nikawa niko sawa, napanga vocal na edit, hata koo langu limefunguka kwa training ambazo nimepata, unajua. Kwa nikawa niko sawa kabisa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinanifanya nikaze sana. Mpaka leo nimefika hapa sikufichi, nina uwezo wa kuimba kila style.
Umepata opportunity ambayo sidhani kama unajivunia kwamba umekutana na Raquel, umefanya naye project ya One Night afu kila mtu kaenda kivyake.
Kufanya nyimbo na kuchaguliwa, unajua Raquel kiukweli alisema hata kwenye ile documentary, alipenda sana sauti yangu na nilikuwa najiamini. Na kujiamini kwangu ni kutokana na uzoefu ambao nimeanza kuimba na mimi katika vocal, katika swala zima la muziki, kiukweli najitahidi mwenyewe naona. Kuna wanaofundishwa lakini mimi sifundishwi. Kuna walikuwa wakielekezwa mimi sikuelekezwa. Umeona? Kuna walikuwa wakisumbua mimi sikusumbua. Mimi nilikwenda nikaingiza direct kabisa nikaimba nyimbo yote. Kwa hamna tatizo. Ila sasa ile siku sasa ndo nasubiria sasa nimuone sasa. Kwa ilivyotokea pale ndo huyu. Okay. Kwa nikapia na mikono pale nikafurahi kumuona. Nikafikiria vitu vingi, nyimbo zake na nini, nikapenda music ambayo alifanya.
Ulimwambia?
Of course nilikuwa naongea naye. Before kabisa tujakwenda, kabla tujakwenda, tulituma video ambao kama shorts fulani ambao unaongea jinsi gani unavyojisikia na jinsi gani unamkubali, na piga kidogo mesauti aweze kusikia ni jinsi gani naimba, kwa sababu ndio walikuwa wanatuandalia beats na vitu vingine.
Ah, okay.
Nikamwambia kwamba nilikuwa nikikusikiliza muda mrefu, furahi sana. Leo nimepata taarifa kuja kukuona na kuja kukuona na nitafurahi sana kukuona.
Tulikumisi kinoma. Na sisi tunakupenda kinoma. Na hatupendi kuona watu wanataka kuwagombanisha we na Diamond ama kuwa compare, kwa sababu kwangu mimi ni kama naona nisiseme kwa sababu naweza nikaharibu. But tunawapenda kinoma na tunajivunia nyinyi kinoma.
Ndio.
Sawa? Naomba niondoke Uncle Kiduku.
Yep.
Nimefurahi sana kuona hali. Inabidi turudi zetu Mwanza twende tukawacheke watu.
Okay. Haina tatizo.
Thank you so much, man.
Thanks.
All right.
Okay.
Mimi nataka uniambie kwa nini mnakuwa mna tabia ile ya mtu kusikiliziana sana kutoa nyimbo?
Tabia hiyo nadhani inaletwa wenyewe na wasanii wenyewe. Hawatakagi kuongea ukweli. Kila mtu ana role model wake hapa hapa Tanzania. Mimi nilisemaga kipindi fulani kwamba mimi napenda sana ngoma za Ay. Ay ameniimpress sana mimi kuingia katika muziki hapa Bongo. Sababu nilimsikiza wakati niko boarding school, kusikiza ngoma zake nikawa napenda, nilinunua mpaka album yake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unaona kuna upinzani ambao unaletwa usiokuwa na msingi, wakati wenzetu wanafanya ngoma, unajua biashara, muziki ni biashara leo. Sasa unapokuwa unalumbikiza biashara sokoni, wewe umeleta kwako, umeleta kwako, unamchanganya yule mnunuzi.
Kuna mwanamuziki ambaye inasemekana na mahusiano na wewe.
Unapokuwa kwenye mapambano kama haya, wakati una shida ndo unajua marafiki wa kweli.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Na mkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru.
Niwe switch on Airtel internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.